Yes, community ya Pi Network Tanzania. Habari za leo ndugu zangu, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri. Majina yangu naitwa Mr. Doto Matondo, ni expert wa blockchain pamoja na sarafu mtandao. Hivyo basi nimekuletea majibu maswali yako ya uliowahi kuniuliza matano ambayo nimepigiwa simu, nimeulizwa katika YouTube kwamba kwa maana jukwaa la elimu ambalo tunatumia sana sana kuelimishana. Haya maswali yako maswali matano ambayo yanaibua hisia kubwa na yamekuwa gumzo kwa jamii ya Pi Network Tanzania. Swali la kwanza ambalo limeulizwa na watu wengi sana, ambalo limeonyesha dhahiri kwamba watu wana mashaka na mradi wa Pi. Wameuliza, hivi ni kweli Pi Network ni mradi wa kweli na uhakika? Kwa nini unakuwa unasogezwa mbele? Umeona? Hivi ni kweli Pi Network ni mradi wa uhakika? Na kama ni wa uhakika, kwa nini unakuwa unasogezwa mbele usiweze kuzinduliwa kama wanavyotoa matangazo? Ndugu community ya Pi Network Tanzania, kwanza nataka niwape kupitia hili swali mambo ya msingi sana na tuelewe umuhimu wa community na Pi Core Team. Pi Core Team walitupa condition. Kwanza naomba nianze na mradi wa uhakika. Pi Network ni mradi wa uhakika kabisa, kwa sababu naweza nikasema kwamba kila kitu ambacho kinajengwa ndani ya blockchain ya Pi kiko wazi na wengi tunashuhudia. Kwa wale ambao hamjashuhudia vitu vingi, mnaweza mkaingia katika Pi browser mkaweza kufuatilia blockchain vizuri sana. Kwa wale wataalamu, kuna video ambazo zimeelezewa namna ya kuingia huko ndani kuangalia namna gani mifumo inavyoendelea kujengwa, mifumo ya ICO 2022 kwa maana ya mfumo wa kusafirisha fedha wa kimataifa, hiyo kifupi wanaita ICO 2022 iko wazi. Lakini tumeona mifumo ya mabenki, tumeona vitu vingi sana, tumeona mpaka exchange mbalimbali zinafanya majaribio, tumeona Pi inafanyiwa majaribio mengi ili iweze kusimama sawa, lazima iweze kufanyiwa hivyo. Tumeona majaribio ya nodi na mengi ya nodi tumeshirikishwa si Pioneer. Basi naweza kusema ni mradi wa uhakika kutokana na hivyo viashiria. Kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia kupitia hili swali, Pi Network ni sarafu ya kidigitali ambapo makao makuu yake ni chuo cha Stanford University. Hiki chuo kiko nchini Marekani na ni chuo cha tatu duniani kwa ubora wa mambo ya utafiti kuhusiana na mambo mbalimbali, aidha mambo ya magonjwa ya milipuko, mambo ya teknolojia, mambo ya biashara. Naweza nikawasema mambo ya namna gani inaweza dunia ikapata msaada kutoka kwa wataalamu. Kwa hiyo ni chuo ambacho kinazalisha watu wenye IQ kubwa kuja kutoa misaada kuhusiana na teknolojia ambazo zinakuja duniani na hata ubunifu wa mambo mengi sana ambayo yanakuwa ni changamoto kwetu kwenye maisha ya kawaida. Hiki chuo kiko chini ya serikali ya Marekani na nchi nyingi zinaweza kudonate uendeshaji wa hicho chuo kwa sababu ni chuo cha tatu duniani. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona ni chuo ambacho kiko, yani inaweza kiko high quality kwa jinsi kinavyoweza kuzalisha. Ukifuatilia matajiri wengi duniani, wengi utagundua wamejifunza teknolojia na hata ubunifu, kwa maana innovation kutoka katika hicho chuo na vyuo vingine ambavyo vinaambatana navyo. Kwa hiyo kutokana na hiyo kiashiria naweza nikasema ni mradi wa uhakika. Kingine ambacho naweza nikaambia mradi wa Pi ni mradi wa mkakati, ambapo hata juzi katika video yangu niliweza kuzungumza Mr. Doto nikaeleza vizuri sana, na baada ya kueleza niliyoeleza announcement ikatoka. Kwa hiyo unaweza ukaona tu namna gani tunavyojaribu kufuatilia vitu na tunapata majibu tunawaambia. Kwa hiyo ni fursa kubwa sasa wewe kama pioneer kuendelea kuamini mradi, kwa sababu mradi huu uko chini ya serikali ya Marekani. Na pia nataka niwahakikishie jambo moja, Dr. Nicholas ni profesa nguli wa blockchain ambazo ni sarafu za asili na sarafu za wazi. Na hata benki ambazo zipo mtandaoni, watu wengi wamejifunza hizo teknolojia kutoka kwake. Kwa hiyo aliwahi kuhusika katika movement za kufanya tafiti kuhusiana na Bitcoin. Kwa hiyo ninyi endeleeni kufuatilia, mtagundua vitu vingi. Na Pi, swali la pili limeulizwa tena, limeulizwa kwa kishindo na watu wengi. Hili swali limepigiwa simu na community ya Pi. Nimepigiwa simu. Swali la kwanza nimetumiwa message inbox WhatsApp na wengine wamenitumia message za kawaida wakiuliza hilo swali. Lakini swali la pili nimepigiwa simu na naomba nilitolee ufafanuzi. Wanasema kwamba je, ni kweli mradi wa Pi ni kweli mradi wa Pi utazinduliwa? Na kama utazinduliwa, kwa nini unakuwa utazinduliwa headquarter ya mwanzo? Na kama utazinduliwa, kwa nini huwa wanaisogeza mbele? Hili swali limeulizwa. Je, swali linasema kwamba, naomba nirudie, ni kweli Pi Network ama mradi wa Pi utazinduliwa headquarter ya mwanzo wa mwaka 2025? So, jibu ni kwamba announcement au taarifa iliyotoka kwenye dashboard hiyo ndio inatakiwa kuheshimiwa na kuzingatiwa. Tunatakiwa kuiamini kwa sababu aliyezungumza, kwa sababu kwenye hii taarifa haijatoka tu kwa sababu imeandikwa tu pale mwisho wa siku tukaja tukaisoma. Tukumbuke sisi Pi community kuna video iko pale kwenye hiyo dashboard ya Pi, ipo kabisa pale imewekwa. Ukiplay ile video itakueleza vitu vya msingi, japokuwa amefanya kusummarize, hajataka kueleza mambo yote yaliyoandikwa na kwa team. Ameeleza vitu vya msingi ambavyo alitakiwa kueleza, aonekane anaeleza. Yeye mwenyewe ukimwangalia kwanza hana muda mwingi wa kuweza yani ni kama vile amechoka. Angalia tu video yake anavyoonekana, tafuta na zile picha za mwanzo ambazo kipindi mradi haujawa busy kiasi hiki ambacho leo mradi tuko busy nao sana. Kwa hiyo unaweza ukagundua ni mtu ambaye amechoka kweli kweli, hana muda wa hata yeye mwenyewe kujijali, anajali sana mradi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo naweza nikasema headquarter ya mwanzo kama alivyosema Pi inaweza kuachiwa. Kikubwa tuwaheshimu hii taarifa na tuiamini. Yeah. Na swali hili lilijumlisha swali jingine ambalo lilisema kwamba ni kweli mradi wa Pi utazinduliwa kwenye headquarter ya mwanzo, na wengine hili swali likaongezewa, kwa nini huwa inasogezwa mbele kama ni mradi wa uhakika ikiwa imepanga kuzinduliwa. Ndugu community ya Pi Network Tanzania, kuhusiana na hili kuna mambo ya kuangalia sisi kama community. Cha kwanza, Pi Core Team wanajenga mradi kwa kutushirikisha pioneer. Cha pili, wanajenga mradi kwa kushirikisha watu wakubwa, kwa maana wawekezaji ambao wana viwanda. Na cha tatu, wanajenga mradi kwa kushirikisha wafanya biashara wakubwa ambao wanatoa bidhaa kwenye viwanda, wanaleta mlaji au kwa mnunuzi, mwisho wa siku inamfikia mlaji au mtumiaji. Lakini wanajenga mradi kwa kushirikisha serikali mbalimbali. Swali la tatu wamezungumza kwamba je, GCV ya 314 159, GCV ya 314 159 ni ya kweli, inatambulika kwa Pi Core Team inaweza kuzinduliwa nayo, kwamba imefanikiwa? Yaani jibu ni kwamba imeshafanikiwa na Pi Core Team wanaitambua, na hata utekelezaji wa hujuma ambao uliwahi kufanyika kutoka 2022, kwa sababu 2021 hakukuwa na hujuma ya black market. Black market nyingi zimeinuka mwaka 2022 na kuanza kuharibu maono ya msingi wa Pi Network, na ndoo waliotusababisha pia kuweza kurudi nyuma sana katika maeneo ambayo walikuwa wanafanya hizo biashara. Mfano kuna Iraki waliweza kufungiwa Wamefungiwa kabisa, nafikiri ni Iraq au Iran. Wamefungiwa hawamaini Pi. Kuna nchi kama mbili ambazo zimefungiwa, wananchi wake wanalalamika kila siku hawamaini Pi. Kwa hiyo kutokana na hiki ambacho kilifanyika, Pi Core team kwa sasa wako mezani kuanza kufuatilia akaunti ambazo zilifanya hiyo hujuma. Kwa hiyo mimi na wewe tujiulize, kama tuliwahi kufanya hiyo black market, basi kama hatujatumiwa ujumbe kwenye email hata kwenye dashboard, basi tuanze kufikiria namna gani tunaweza tukaepukana na hii kutotumia Pi. Kwa hiyo njia nyepesi, mimi kama @DM Online TV naweza nikakwambia tu kwamba fungua akaunti nyingine, tafuta mtu mwenye taarifa ambaye hazijatumika akusaidie, kwa sababu unaenda kuingia katika jiko ambalo uliliandaa liweze kukunguza mwenyewe. Basi kutokana na hii GCV imeshapita, watu wengi ambao wamefanya miamala ya kuanzia, yani naweza kusema miamala ya bei ya vipipi, walikuwa wanauza Pi kwa dola 55, dola 5, dola 1, dola 100, dola 300. Wapo watu wamefanya hivyo. Sasa kinachokuja kutokea baada ya mwezi huu wa 12, kwa sababu wameshaanza kufuatilia na wanatuma email kama wao walishawahi kufanya hivyo, lakini pia kuna feature ambayo tayari imeshaongezwa katika checklist. Ile feature ukitoka kwenye unverified kuna transferable na kuna migration, unaikuta kwa mbele yake imewekwa, imeandikwa frozen. Kwa hiyo jiandaeni, ile ni kipengele ambayo itakuwa ni changamoto kwa wale waliouza Pi. Swali la nne ambalo limekuwa likionyesha kwa watu wengi mitazamo ya watu wengi kuhusu kukata tamaa kuhusu mradi wa Pi baada ya kusogezwa muda mbele kwa uzinduzi. Ndugu community ya Pi Network Tanzania, hili ni swali ambalo nimeliongeza mimi baada ya kuangalia psychology za watu wengi, mitazamo, mazungumzo. Naweza nikasema kwamba swali hili nikawa nimeliongeza mwenyewe ili tuweze kujifunza. Ndugu community ya Pi Network Tanzania, nafikiri juzi kati niliweza kurekodi video moja safi sana ambayo nilikuwa nawaomba viongozi mbalimbali ambao na walimu ambao tunafundisha, basi tusikadirie sana, tusitumie muda mwingi kukadiria siku ya uzinduzi, ili tujikite sana na kuelimisha mradi wa Pi. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja, kama hujaisikiliza ile video, mradi wa Pi ni mradi mpango mkakati, yani ni mradi wa mkakati. Mradi wa mkakati siku zote huo unachukua mambo yafuatayo. Mfano, naweza nikatoa mfano mdogo tu. Mtu ni mwekezaji, anaamua kwenda kujenga shule. Shule ili uiweze kuijenga unahitaji utumie fedha nyingi sana ambayo itakutaka uweze kuitumia. Utahitaji ujenge madarasa, utafute walimu, cha kwanza utafute eneo, ujenge madarasa, usajili, utafute walimu na mpaka ufungue shule, maana yake utakuwa umetumia fedha nyingi sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini ili uweze kutengeneza faida, ndugu community ya Pi, mtu aliyejenga shule anahitaji miaka 10 mpaka miaka 15. Lakini leo sisi tupo kwenye mradi wa Pi, tumeshirikishwa almost sasa hivi naweza nikasema ni miaka 5 au 6. Hatujafikisha miaka 7 au 10, bado sana. Kwa hiyo jambo kubwa kwetu tunalotakiwa kufahamu ni kuwa uvumilivu na subira, kwa sababu uvumilivu tunaweza tukawa nao, lakini subira ya dakika 1 au dakika 5 au siku 3 au mwezi au miezi 3 au mwaka mmoja ukatushinda, na mwisho wa siku tukajikuta tumepoteza vitu vya msingi kwenye maisha yetu kwa sababu ya kukosa subira. Hivyo basi kila mmoja tuchukue nafasi kubwa sana kuweza kujiandaa vizuri tu kwa ajili ya Open Mainnet headquarter ya mwanzo kama ilivyosema dashboard ya Pi kutoka kwa Dr. Nicholas na timu yake ya ufundi ambao wanaita Nicoa Team. Na pia hata kwenye video ambayo iko pale imeeleza vizuri sana kuhusiana na changamoto mbalimbali, lakini pia hata vikwazo kwamba tunahitaji milioni 10 ambao ni migration na nini, lakini anafurahia kuona KYC zimepanda kwa kasi. Kwa hiyo kikubwa kilichobaki ni migration. Tufanye kazi, tumaini Pi, na tusisahau kukomaza barter trade. Tusisahau kukomaza barter trade.
Kutokana na hili swali kuhusiana na mitazamo, watu wanaanza wengi ku give up. Nataka niwaambie, ukishindwa kumaini Pi njiani, ukaishia njiani, unayeathirika ni wewe. Unayeathirika ni wewe kwa sababu wewe ndio Pi inakuja kukuinua, wala sio Dr. Nicholas. Wewe ndio Pi inakuja kugusa maisha yako na kizazi chako. Inaweza isije mapema kwako, lakini ikaja juu ya familia yako na uzawa wako. Kwa hiyo ni vyema tu uendelee kuishikilia na hata kuweza kuendelea kumaini kwa wakati na kutimiza vigezo ambavyo Pi Core Team inakuambia wewe uweze kutimiza, kwa maana kufanya KYC, kufanya liveness, kuupdate password, kuenda kwenye checklist, kuverify phone number, kuverify Facebook, email yako. Ni vitu ambavyo kila pioneer anatakiwa vishiriki. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ya kwangu naweza nikawambia tu katika safari ambayo kila siku tunaifanya kwenye maisha au inayotusumbua sana, kila mtu mmoja au mmoja mmoja maeneo mbalimbali ni mafanikio yanatumiza vichwa sana kutokana na vitu ambavyo tumevipitia kwenye maisha, na wengine tumefanya vitu vingi sana, ikafika mahali tukaona kila kitu tayari tumeshakifanya, kwa hiyo tuka give up kwamba hakuna tena jipya, mambo ni yale yale tu, unaishi katika misingi ile ile tu. Hapana, mimi ninachotaka niwaambie, tusije tukafanya mazoea. Mazoea huwa yanaharibu msingi wa maisha ya mtu mmoja mmoja na hata serikali. Kwa hiyo tukiamua, tuamue kwa dhati, tuwekeze akili yetu kuendelea kujifunza na kuipa elimu kwa upana mara kwa mara kupitiana na kile kitu, kwa sababu kila kitu sasa hivi kinabadilika. Mfano naweza nikwambia zamani, watu ambao walikodi mashamba au watu ambao walikuwa wanalima kwa mashamba yao ya nyumbani walikuwa wanaenda kufyeka shamba, anachukua mbegu, anapalilia palizi ya pili. Mwisho wa siku mahindi yanaanza kuchanua, mwisho wa siku yanaiva, anaenda anakata, anachemsha, anakula muhindi mzuri tu wa kuchemsha. Lakini protocol ya mahindi ya ugali yanaendelea kukauka, mwisho wa siku atavuna na hatotumia gharama nyingine tofauti na hivyo, labda gharama ya palizi, gharama ya shamba na nini na mbegu. Lakini sasa hivi ili uweze kuvuna inabidi ununue kwanza mbolea, no, uandae shamba, ununue mbolea, uweze kuua wadudu kwa maana kuweka sumu. Yaani ni process zimeshakuwa nyingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema tu tabia zile zile za majukumu ambayo tulikuwa tumeyazoea kwenye maisha yetu ya kila siku tayari zinaendelea kubadilika, yaani mambo yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo ili upate, unatakiwa uwe mbunifu. Ubunifu wa kwanza utakao kusaidia katika harakati zako za kufanikisha uchumi wako au maisha yako mazuri ni subira na uvumilivu. Uvumilivu na subira ndio utakao kufikisha mahali ambapo wewe unapahitaji. Kitu cha msingi, usije ukakata tamaa wakati unajua siku zako za mafanikio zinazidi kusogea na zinazidi kuisha. Kuna watu unaweza ukakata tamaa leo, lakini hujui kwamba umri wako unaenda, lakini baadaye ukawa na uhitaji mkubwa ukawekeza tena nguvu kubwa, lakini huna uwezo wa kufanya vitu vingi. Sasa hivi aidha wewe ni kijana, aidha bado ni mzee, lakini nafasi nyingi sana sasa hivi za uwekezaji, kujifunza mambo mbalimbali bado zinakupa kipaumbele sana, kwa sababu watu wengi bado hawajaziona fursa hizi za sarafu mtandao, ambapo alimaarufu kama Pi, watu wengi bado hawajaziona. Alafu wewe umeiona kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, mradi umeanzishwa mbali kweli kweli. Alafu wewe umeuona mapema, una Pi zako labda 300, Pi 20, Pi 80, Pi 5, alafu unaanza kukata tamaa. Brother and sister, babangu, mamangu, tuamke hapo tulipo. Kitu kingine ambacho tuko tunatakiwa kukiangazia kwa makini sana ni kuendelea kushirikiana. Umoja unahitajika jamani, tuendeleeni kuungana katika maeneo mbalimbali. Kwa viongozi, tuendelee kupeana ushirikiano, community tuwape ushirikiano viongozi kwa kuungana katika mambo mbalimbali kuhusiana na ujenzi wa mradi wa Pi, familia na hata taifa pia. Asanteni sana, karibuni sana kwa siku nyingine. Asante.